ITV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Tabibu Mandai.
Akasema vitu vingi sana. Mawazo ni moja ya sababu kubwa ambayo inafanya nguvu za kiume kupotea mwilini. Lakini pia kama nilivyokuambia, waathirika wengi sana ni vijana ambao yawezekana ambao ni wale ambao wanahitaji heshima katika ndoa zao, katika mambo yao ambao wanayofanya. Lakini janga hili la upungufu wa nguvu za kiume ni janga kubwa sana na linawakumba watu wengi duniani. Unadhani kitu kipi ambacho kinapaswa jamii ifahamu kuhusiana na tatizo hili la nguvu za kiume?
Labda kwa kuzungumza yule mwenzangu pale ashaongea, labda mengine nitarudia, lakini nitaongezea mengine tena. Ya sababu kubwa matatizo haya, tunasema wazee, mtu ashafika utu uzima, ashafanya sana misuli hadi imekuta imesinyaa. Lakini sasa hivi mtu kijana tu mdogo, kijana mdogo anapojaribu kwenda katika yale mazingira, pizi moja tukachoka. Kikubwa kabisa kwanza ni stress. Kwa stress katika umri fulani, stress za maisha.
Stress.
Ushakuwa na stress za maisha kwamba ule muda wa kukaa na mwanamke muda mwingi unakuwa hamna. Na hata kama unaingia katika ile tendo, sawa, jikuta wewe yani akili yako haipo, hisia zile hazipo. Utajitahidi umlizishe, lakini uta moja umechoka. Ila kwa vijana wadogo ambao hawana stress za maisha, hawana stress za maisha kujua kwamba labda nifanye hivi, nifanye hivi, zile up and down za maisha hamna. Kijana huyo mdogo kikubwa kabisa ni vyakula. Na uwezekano wa kuvikwepa hivi vyakula ni ngumu sana. Kama katika asilimia 100, labda asilimia 20 tu unaweza kuvikwepa. Sababu ukiangalia maji yetu tunayokunywa hayana ufadhali. Vyakula tunavyokula hivi ndio havina afadhali hata kidogo. Kama ule Mr. sema nakula dona, lakini sio kila mtu analipenda dona. Maana hata leo hii tukiangalia maisha tunayoishi nje uraiani au watu wanaoishi jela, kama vyakula vya jela, unakuta mfano, unakuta dona linapikwa dona, dona kweli dona lile, na mboga za kule dagaa chukuchuku, alage chukuchuku, mboga za majani chukuchuku. Kijana aliyokaa muda mrefu kama jela akitoka toka na stopa, yuko vizuri, yuko imara, lakini vyakula vya nje vinaharibu shughuli. Na huwa tunaletewa madawa sometimes, unakuta mtu anatangaza dawa hizi zinaongeza nguvu, zinaongeza nini. Utakula zile dawa zitasolve siku hiyo tu, lakini end of the day utakula chips mayai, utakula wali ambao na mboga mboga hizi zinachanganya na vitu tofauti, ndimu za unga pamoja na vitu vingine, kwa kukwepa inakuwa ngumu. Ila kwa mimi binafsi, nijiongelee mimi mwenyewe binafsi, huwa ulaji wangu wa vyakula najitahidi sana. Alafu and then labda siwalaumu vijana wenzangu au siwajuji, sio mimi mwenyewe binafsi katika maisha yangu tangia nianze katika mahusiano, mwanamke hajawahi kulalamika kwangu, hajawahi kulalamika.
Hajawahi kulalamika hata siku moja.
Na ninapoingia katika ile shughuli mzee, yani huwa anapewa mpaka asante.
Eh bwana, kama nilivyokuambia, kwenda tendo la ndoa zaidi ya mara moja inaleta heshima katika ndoa, lakini kutorudia tendo la ndoa zaidi ya mara moja inaleta fedheha kwa vijana wengi.
Malizia hapo kidogo.
Lakini ziko sababu nyingi ambazo zinazofanya watu kushindwa kumudu tendo la ndoa. Tumesema kuhusiana na mawazo, lakini pia tumeona kuhusiana na proper food. Unatakiwa ule chakula bora ili uweze kupata virutubisho muhimu ambavyo vitakavyoweza kusaidia mbegu zako kuweza kutoka na zikiwa na afya, lakini pia kuweza kuwa na hamu zaidi ya kufanya tendo la ndoa. Lakini kipo kitu kikubwa ambacho vijana wengi tunafanya na wengi wao wapo ambao wanaofanya mpaka sasa hivi, lakini pia hiko ni kitu ambacho kinasababisha mno upungufu wa nguvu za kiume. Brother, unaweza kuniambia ni kitu gani?
Okay. Katika maisha sisi wavulana pamoja na katika umri fulani kupungua nguvu za kiume kikubwa kabisa, sababu nguvu za kiume au nguvu kwa ujumla katika mwili kikubwa ni vyakula.
Tumetoka kwenye mfumo wa vyakula. Kuna kitu ambacho kikubwa ambacho kinachosababisha upungufu wa nguvu za kiume na vijana wengi sana huwa wanakifanya. Unaweza kuniambia ni kitu gani?
Okay, sawa. Kingine unakuta kijana akiwa bado mdogo, unakuta anakuwa na ile tendo la hisia, unakuta anashindwa kumwingia msichana na kufanya mambo mengine na kujifua katika masuala labda ya masturbation. Masturbation nayo ni tatizo. Ya kujichua, ina maana pale unapokuwa unapojichua kwamba unafanya, unajua kiganja cha mkono ni tofauti na uke kwa mwanaume.
Masturbation, mtindo wa kujichua.
Mwanamke. Japokuwa vijana na misemo yao wanakuambia mkono anaweka saizi anayoitaka yeye, lakini huu mkono ni nyama ambayo huyu unakuta sio laini. Kwa hiyo anapokuwa anavyojichua, anyway, sijui anatujichua kwa kitu gani, labda sabuni, mafuta, mate au kwa njia gani anaitambua yeye mwenyewe. Na huwa wenyewe vijana, sababu sisi vijana tuzungumze ukweli tu, tunapokata katika vijiwe kuna story tofauti. Mwingine anakuambia mimi napiga kiki, anajichua kwa mtindo huo, sawa. Mwingine anajichua kwa mtindo unaojua yeye. Sasa yale mazingira unakuta pale mwamko unapokuwa unakuja ili amfuate mwanamke, aona ni mbali, mimi nikifanya hivi napunguza hisia zangu. Kwa hiyo unakuta ile njia ni mbaya sana, misuli
Alama mbona unaondoka?
Okay.
Inatakiwa itokee elimu ambayo itakayowafanya watu ambao wafanye vitendo hivyo. Unaona bana. Kwa hiyo ukiangalia kikubwa zaidi kwamba hata huyo mtu ambaye kwamba labda anashindwa kwenda labda zaidi ya nani moja au sio bana, nategemea labda vyakula vyetu ambavyo tunavyokula hivi, mafuta mafuta haya nini, umeona bana, ndio hayo kiasi kwamba yanatupelekea mpaka tunashiwa nguvu za kiume. Sio kwangu mimi, lakini ila naongea tu kwa baadhi ya vijana wenzangu. Lakini mimi hapa ukinikuta hapa shughuli yangu sio mchezo. Kama alivyoongea hapa kiongozi wangu pale, mimi shughuli yangu baba sio mchezo. Alafu kingine mimi nachukulia mfano, kwa mfano kwa sisi ambao tumeoa, huyo mke wako ndani anakuwa kama vile labda umemzoea, ukipiga tu kimoja basi unaenda unalala. Lakini bwana ukikutana na game za nje kidogo unakuwa na mabadiliko. Umeona? Unakuwa na mabadiliko. Kwa hiyo hii hapa hii yote inatokana na nini? Vyakula tunavyokula. Kwa mfano hapa kuna kuku wa kizungu mtu anakuta anatafuna mpaka mifupa. Kwa maana wale, kwa sababu wale wanakuwa kwa madawa. Kwa hiyo yale madawa mara nyingi yanakwenda katika mirija ambayo ya uzazi wa nguvu za kiume. Kwa hiyo unakuta inapelekea mpaka tunapata athari kama hizi. Umeona bana?
Sawa. Lakini pia kingine ni kwamba jamii inabidi wape somo vijana namna ya kutofanya masturbation. Kuna athari kubwa ambazo zinaweza zikawakumba kama kijana ambaye anaendelea kufanya masturbation kwa wakati huu. Vipo vingi. Mimi naitwa Nasri HDP, bado tunaendelea. Jamii nyingi sana inatamani kujua changamoto ambazo wanazokutana hasa baada ya kijana ambaye ana tatizo hili. Wengi sana wameweza kuzungumza kwamba upungufu wa nguvu za kiume kwa kijana kunasababisha mavunjiko ya ndoa kwa watu wengi. Kwako wewe unalionaje pia swala hili?
Kwanza niweke sawa mahala pamoja kwenye neno dokta. Mimi ni mtaalamu wa tiba lishe na virutubisho, na ulichozungumza kwamba ni sahihi kwamba kuchagua Mandai Herbal Product ni chaguo sahihi.
Yeah.
Wanapofika kwangu nadhani kwamba hawataweza kujutia wale ambao wenye shida hiyo. Umezungumzia kwamba vijana ndoa zinavunjika, ni kweli. Kuna vitu ambavyo labda nikueleze. Ngoja nikae vizuri kidogo. Ngoja nikae vizuri.
Sawa, sawa.
Ngoja nifungue na mlango maanake
Sawa, sawa. Sawa, sawa. Naam, haya ni mambo mazuri kutoka kwa mtaalamu Mandai. Atatujuza vitu vingi ambavyo unatamani kuvijua. Tuendelee mtaalamu.
Unajua wanasemaje? Wanasema kwamba vijana wengi kwanza tunapiga kelele kwamba wanapiga masturbation sana.
Yeah.
Wanapiga masturbation lakini watu wazima nao wanapigishwa masturbation. Tukizungumza wanapigishwa masturbation maana yake nitaizungumza. Lakini pia tumezungumzia vyakula ambavyo vinasababisha kupoteza nguvu za kiume. Lakini vile vile tumezungumzia mtindo, mambo ya maisha. Haya yote yanaingia kwenye tatizo la nguvu za kiume. Tukizungumzia vijana na watu wazima wanapigishwa masturbation, na maana moja kwamba kina dada siku hizi wameona kwamba wanaume wanapendezewa sana kuchezewa uume. Na hili ni wanaume wengi wanapenda hivyo. Sasa hawa kina mama ama kina dada wanashindwa kujua kwamba huu uume uchezeeje. Sasa kuna mtu mwanamke anaushika afu anatumia kama vile anakupigisha masturbation. Mwisho wa siku hata kama unaumia huwezi kumwambia unaniumiza, itabidi uvumilie. Sasa kitendo cha kuvumilia, lakini hujui kwamba kuna athari ambayo unaipata. Kwa kitu ambacho kinachangia kina mama wengi wanawapigisha masturbation wanaume zao, na mkono sio uke. Mkono hauna mucus, hauna ule uteute. Sasa kitendo cha kumtumia kumpigisha masturbation kwa nguvu, kuna uwezekano mkubwa kabisa huyu mtu akapoteza uwezo, kwa sababu unavuta ule uume na hatima yake mishipa inalegea. Tukija kwenye swala la vyakula tunatumia vyakula ambavyo artificial vimesindikwa. Lakini tunakula sana usiku muda kulala.
Matokeo yake sasa unaingia kwenye hiyo shida. Lakini watu wanakuwa na madeni sasa hivi, wanakuwa na madeni, mwisho wa siku hauwazii tena swala la tendo la ndoa. Lakini wachilia mbali, lakini hata hao wanawake hawatengenezi msisimko tena kwa wanaume zao, kwa sababu kila siku tunaona mapaja, tunaona makalio yako wazi. Mwisho wa siku tunazoea hiyo hali, kwa sababu paja la mwanamke ni paja ambayo adimu, inatakiwa liangalie kwa wakati maalum. Lakini sasa hivi muda wote tunaliangalia, ukitaka kuangalia mapaja unaenda posta, unaenda Kariakoo, unaangalia tu mapaja. Lakini vile vile unaweza ukaenda sehemu zingine unaangalia tu, wala hutumii gharama yoyote. Kwa hiyo mwisho wa siku ile stimulation inatoweka. Kwa hiyo watu wanakuwa wanapoteza nguvu za kiume. Lakini tumezungumzia mavyakula, ni kweli mavyakula ni moja ya sababu kubwa ya kupoteza nguvu za kiume vijana wetu, wazee pamoja na rika lote kwa ujumla. Kwa hiyo hii ni kitu ambayo imekuwa ni janga la kitaifa kwa lugha nyingine.
Bwana, aliyesikia ndiye aliyeambiwa na aliyeona ndiye aliyeshuhudia. Nafikiri umeweza kufahamu vitu vingi kutoka kwa mtaalamu Mandai, na unachotakiwa tu kwa kama wewe ni mwathirika wa janga hili na unatamani kupata suluhisho juu ya janga hili, unachotakiwa ni kufika Mandai Product Company maeneo ya Mongo la Ndege. Kama unatokea mjini, panda magari ya Gongo la Mboto, shuka Mombasa au kituo kipya, muulize dereva wa pikipiki au bajaji akulete kwa Dr. Mandai na suluhisho la tatizo lako litaweza kufikia kikomo. Mimi nikushukuru mtaalamu Mandai kwa haya machache ambayo tumeweza kuwafahamisha watu kuhusiana na upungufu wa nguvu za kiume, lakini nitazidi kuomba ushirikiano wako kuhusiana na matatizo mengine ambayo yatakayoendelea kwa watu kuhusiana na ishu mbalimbali za afya.
Ni sawa, na mimi nakushukuru sana kwa kuweza kuonana kwa siku ya leo. Ila tu kwamba niwaambie watazamaji wa hii TV yetu, TV ya Mandai
Mandai Online TV.
Mandai Online TV, waendelee kuangalia na waendelee wanaita waendelee kunini kusogeza au kubonyeza hiyo mambo yenu ya sijui ya kusubscribe, najua nyie sisi wengine hatujuage, na kama una meno unaweza ukachapia kila siku.
Yeah.
Sasa ni vyema kwamba watu wao wanaangalia, kuna vipindi vingi ambavyo watakuwa wanaviona, lakini pia tutawaletea mambo mazuri sana, kwa sababu tuna slogan yetu tunazungumzia sisi watu wa tiba lishe na virutubisho kwamba tutumie chakula kama dawa na tusitumie dawa kama chakula, kwa sababu tukitumia chakula kama dawa tutaondokewa na matatizo mengi ambayo yamekuwa sasa hivi ni sugu kwenye miili yetu. Watoto wamekuwa na shida, wakubwa wamekuwa na shida, basi tutumie chakula kama dawa. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba asante sana na watazamaji waendelee kuangalia Mandai Online TV.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.